Yaliyofunikwa na mawe. Hatutakaa kwenye makaburi ambayo watu walituweka. Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, acha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa, shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, acha nikuabudu ewe Mungu. Shujaa, shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, acha nikuabudu ewe Mungu. Shujaa, shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, acha nikuabudu ewe Mungu.
Kama unaweza kusimama, simama. If you can stand up. Kama una nguvu za kusimama, nguvu za Mungu ziko katika nyumba hii. But if you can stand up, just rise up on your feet. Nimekataa kupita, nimekataa kuachwa. Makakakabosika. Nakataa kuachwa na nguvu za Mungu. Nakataa kuachwa. Nakataa kuachwa kwa kaburi. Nakataa kurejeshewa nusu nusu. Makobosikata. Hey, shakaraboziata. Yekererositayama. We are serving the living God. Nguvu zake zinapita nguvu za wachawi. Nguvu zake zinapita nguvu za waganga. Nguvu zake makerero. Yes, Lord. Yes, Lord. Just lift up your hands as we go to hear the word. Just lift up your hands in this presence. Something is about to happen here tonight. Something is about to drop here tonight. Yes. Something is about to happen here. Something is about to happen here tonight. Lift up your hands. Baba, naomba usiku wa leo kubarikiwa nawe. Naomba nguvu zako Bwana katika maisha yangu. Nakataa urejesho nusu nusu. Baba, nimekubaliana nawe ya kwamba inawezekana nikarejeshewe vyote ambavyo vyafaa kuwa na mwana wa Mungu. Nakubali usiku wa leo ya kwamba inawezekana nikaishi kama mtoto wa mfalme. Nakubali ya kwamba inawezekana nikaishi kama mtawala. Sulemani akasema, nimeona jambo lisilofaa, ya kwamba watoto wa mfalme wanatembea miguu, watoto wa watumwa wamekaa juu ya farasi zao.
Word comes forth tonight. I pray that your glory will fall on each one of us. We honor you, Lord, and we glorify your name. In Jesus' precious name, we have prayed and believed. Let everyone shout amen. I say, let everyone shout and good hallelujah. Let everyone shout a good hallelujah. God is already here. You just need a word and your life will never be the same again. Inua mikono yako, sema urejesho nusu nusu. Nimekataa. Sema kwa sauti, urejesho nusu nusu. Nimekataa. Sema mara ya tatu, urejesho nusu nusu. Nimekataa. Usiku wa leo ninadai urejesho kamilifu. Sema tena, ninadai urejesho kamilifu. Sema usiku wa leo, walioniweka kwa kaburi na wakawekelea mawe, ninaita malaika, ninaita malaika, kila mawe inaondolewa. Mawe walioweka mbele ya biashara yangu inaondolewa. Mawe walioweka juu ya familia yangu inaondolewa. Mawe walioweka juu ya kazi yangu inaondolewa. Malaika, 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 usiku wa leo wanashuka hapa na kila mawe inaondolewa. Sema yes. Inua hiyo mikono juu. Nataka tupige kelele za kukaribisha mtumishi wa Bwana. Nasikia nguvu za Mungu zinatembea hapa. Sijui ataanza wapi leo, sijui atamalizia wapi, but I know that God is going to do miracles here tonight. I can feel it, I can sense it. God is about to do miracles here tonight. Let me tell you, nasikia ndani ya moyo wangu kuna mambo hata mtume alipanga kusema leo, lakini Mungu anageuza maneno yake na kuweka maneno ya mbingu kwenye kinywa chake, kwa sababu kuna watu hapa usiku wa leo ambao maisha yao inabadilika upside down. Maka kabaganda na rosia tayana yekelela. I want you to lift up your hands as we receive the servant of God on this altar. Kama unaweza kupiga
Haleluya! Wangapi wanapenda Mungu kwa kuwaruhusu wapatikane hapa jioni ya leo?
shaka.
Haleluya. Je, kikundi hiki cha ibada na sifa wamewabariki?
Yes.
Tuwapatie makofi mazuri.
Yeah.
Basi nauliza mkaweze kuketi kwenye viti vyenu jioni hii ya leo. Tuko na zaidi ya dakika 50 za kujifunza neno la Mungu, na najua kwamba jioni ya leo Mungu atatubariki. Sema jioni ya leo nitabarikiwa. Hebu sema hivyo, ndio zile nguvu zilitaka usibarikiwe, isikie kwamba umechanuka. Sema jioni ya leo nitabarikiwa. Sema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Sema mimi na biashara yangu tutamtumikia Bwana. Sema mimi na watoto wangu tutamtumikia Bwana. Kama unaamini ni hivyo, sema amen. Ninatoa shukrani zangu kwa mtu wa Mungu. Asante sana Reverend kwa kunipatia nafasi hii. Nanyenyekea mtu wa Mungu pamoja na mama, asanteni kwa kunipa nafasi hii. Wote ambaye mmehusika, Bwana awabariki na awatendee mema siku ya leo. Ningependa tuendelee kutoka mahali tuliachia jana, maana jana tulisema kwamba ni rahisi sana utake urejesho, lakini ufalme wa giza iruhusu urejesho ifanyike ikiwa nusunusu kwa maisha yako. Tulisema kwamba ni rahisi uwe na afya mzuri lakini usiwe na pesa. Ni rahisi uwe na pesa lakini hauna afya. Ni rahisi uwe umeokoka na mume wako lakini watoto wako wananyimwa na mapepo kumjua Mungu. Tukasema kwamba ni rahisi sana mambo yawe sawa katika upande mmoja maisha yako, lakini upande huo mwingine uwe imefunikwa na giza. Lakini kuanzia jana mpaka siku ya Jumapili tuko hapa kusema rejesha. Nilisema ya kwamba neno la Mungu limetuambia katika Isaya ya kwamba hakukuwa na mtu wa kusema rejesha watu walipopelekwa matekani, watu walipofungwa, watu walipoingizwa katika magereza. Maandiko yanasema hapakuwa na mtu wa kusema rejesha. Lakini sasa tukasema ya kwamba hiyo ni wakati wa kina Isaya. Wakati wetu sisi kuna watu wa kusema rejesha. Nasema kuna watu wa kusema rejesha. Reverend Mwiti ako hapa na anasema rejesha. Lesarina ako hapa na anasema rejesha. Wewe uko hapo na unasema irejeshwe. Sema narejesha. Sema narejesha. Tulisema usipoongea wakati vitu vinatekwa mateka, vitu hivyo vitasikwa. Tulisema kwamba Martha na dada yake Maria waliweza kuona ndugu yao akifa wakanyamaza. Na ndugu yao waliponyamaza ikabidi aende kwenye kaburi. Na ile kitu Yesu alikuja kufanya ndio wao walitarajiwa kufanya. Walitarajiwa kusema kwamba kaburi hauna nguvu za kumpeleka ndugu yetu akae huko. Hebu nenea kila kaburi la kifedha, kaburi lolote la afya yako. Ambia wewe kaburi, wakati wako sio sasa, wakati wako nimeuteka mateka. Hebu ongelesha hiyo kaburi, sema kila kaburi inayongoja ndoa yangu ikaingie mahali pale, kila kaburi inayongojea vitu vyangu, jioni ya leo ninakuongelesha, hauna nafasi, hauna mamlaka, hauna nguvu, maana nasema rejesha. Leo tunasema vitu ambavyo vinakimbia isimame. Maandiko inasema kwamba malaika akamuuliza malaika, yule kijana anakimbia wapi? Akamwambia anakimbia kupima Yerusalemu. Malaika akaambiwa, kimbia, ambia huyo kijana simama, maana Jerusalem haipimiki. Sema jioni ya leo, kila nguvu zinazotaka kunipima katika jina la Yesu ninawakomesha. Sema kila kamba, kila kamba inayotumika kupima umbali ambaye naenda ikatike katika jina la Yesu. Sema hiyo kamba ikatike. Unajua wanaweka kamba, wanavuruta, wanasema haya hapo, haya mark hapa, asipite hapa, akipita hapo aende mbinguni.
Sasa tunataka hizo kamba leo isifanye kazi katika jina la Yesu. Na kila kitu ambayo inataka kukufa kwa maisha yako tunaiambia simama. Sijui nani huyu anaambia vitu vyake simama hapo na urudi, rejea katika jina la Yesu. Unaambia simama. Unaona vitu vinataka kuharibika, unasema simama. Unaona vitu vinataka kwenda shimoni, unasema simama. Sema vitu zinasimama leo na zinarudi katika jina la Yesu. Hata kama wameiharibu, tukirudisha tutavalisha utukufu. Mapepo yaliiba mtoto wa mtu katika Bible, yakampeleka katika nchi ya mbali. Maandiko inasema wakamtesa katika anasa. Bible inasema ya kwamba akakula na nguruwe na akatembea bila viatu na nguo. Lakini asubuhi moja ikafika, asubuhi moja ikafika, yule kijana akarudi nyumbani na baba yake akasema nini? Avalishwe nguo, avalishwe viatu, avalishwe pete, avalishwe kila kitu yenye alipoteza. Jioni ya leo nasema kwamba chochote ya maisha yako ameharibu, tunarudishia utukufu katika jina la Yesu. Nasema chochote wameharibu kwa maisha yako, tunaipatia utukufu kwa jina la Yesu. Sema asubuhi ya urejesho ni sasa. Sema jioni ya urejesho ni sasa katika jina la Yesu. Jana tulisema kwamba chunga usirejeshewe vitu fulani na usirejeshewe kifua yako, maana kifua yako kama bado iko katika mikono ya magonjwa na mateso, nilisema kwamba bado hujarejeshewa. Nilisema chunga usije ukarejeshewa na iwe ni wewe peke yako, bibi na watoto wanateseka. Sema hiyo laana ivunjike katika jina la Yesu. Sema hiyo laana ivunjike katika jina la Yesu. Sasa jioni ya leo ningetaka tuendelee kutoka hapo. Nikwambie mara nne katika maisha, ama nyakati nne katika maisha, ama vituo vinne katika maisha ambazo lazima usanye nguvu zako na ulete kwa kasi. Ha? Zile nyakati ambazo unapaswa usanye nguvu zako na kuileta kwa kasi. Na jioni ya leo kuna watu nguvu zenu zinasanyika na zitasababisha maajabu katika jina la Yesu. Nasema jioni ya leo kuna watu nguvu zenu zitakuja pamoja. Nguvu za mawazo, nguvu za kiroho, nguvu za kimwili, nguvu za kimaono inakuja na itakufanyia kazi. Sema nalete nguvu zangu pamoja. Sema nalete nguvu zangu pamoja. Unajua kuna watu katika maisha wako na nguvu sana. Shida ni kwamba nguvu zao zimetawanyika. Kuna watu wako na nguvu, ni vile tu hawajawahi kuleta nguvu zao pamoja. Na jioni ya leo kuna neema ya Mungu hapa ya kuleta nguvu zetu pamoja ili isababishe mambo. Ongea na mtu aliye karibu na umwambie karibu nianze kusababisha mambo. Mweleze tena, mwambie karibu nianze kusababisha mambo. Mwambie karibu mambo yafanyike kwa nyumba yangu sasa. Umweleze, umwambie hata vile unaniona niko mweusi, karibu nikuwe mweupe. Mwambie karibu nikuwe mweupe katika jina la Yesu. Umwambie hata kama nywele yangu ni ngumu, karibu ikuwe nyepesi katika jina la Yesu. Umwambie hata kama mwambie karibu mambo yaanze kufanyika. Kwani haujui kuna watu, kuna kitu ndani yao ambayo inangojewa itokee, na ikitokea itakuchukua muda mrefu sana kuwatambua. Na unajua nikisema kuwatambua simaanishi kisura. Unakosa kuelewa. Na ndio unaona watu wanakosa kuelewa mpaka wanasema ama ameanza kuabudu shetani, ama ameanza kukunywa maji ya kutoka sijui Sumbawanga. Ongea na mtu mwambie hakuna maji nitakunywa. Mwambie hakuna shetani itainamia. Mwambie ni neema ya urejesho ndiye itaniangukia na nitatoka hapa nikiwa mtu mwingine. Samueli alimwambia Sauli ya kwamba Roho wa Mungu atakuja juu yako nawe utakuwa mtu mwingine. Maana katika nyumba yenu watu huwa watabiri, lakini utakapoingia mahali manabii wapo, Roho wa Mungu atakuja juu yako
Maana hautakuwa Sauli, utakuwa mtu mwingine. Ongea na mtu mwambie kuna mtu mwingine ndani yangu, na huyo mtu atadhihirika mwaka huu katika jina la Yesu. Kabla ya mwezi wa tatu kuna mtu tunafaa kumuona ndani yako. Kabla ya mwezi wa sita kuna mama tunataka kuona. Ongea na mtu mwambie mimi nitakuwa mtu mwingine.
Mtu mwingine anasema sasa pasa itawezekanaje? Itawezekana. Biblia inasema nini? Biblia inasema tunayaweza mambo yote kwa Yesu mwana wa Mungu anayetupatia nguvu. Pokea nguvu ya kufanya mambo mengi. Pokea nguvu ya kufanya mambo makubwa. Pokea nguvu ya kufanya maajabu.
Na yaweza mambo yote. Sema na yaweza yote. Sio kuuza paipai, sio kuuza socks, sio kuuza mask, sio unasikia, sio kuchoma mahindi. Na yaweza mambo yote. Ongea na mtu mwambie naweza tengeneza gari. Mwambie naweza tengeneza gari. Naweza endesha ndege. Sijui kama mnanielewa, mwambie naweza.
Pastor, yani nayaweza mambo yote. Hata naweza anzisha benki. Yaani nayaweza mambo yote. Umesikia watoto? Mutaweza mambo nini? Yote. Sio mathematics peke yake, sio Kizungu peke yake, sio Kiswahili peke yake, yote.
Sema yote. Sema nayaweza mambo yote kwa Kristo Yesu anitiaye nguvu. Inua mikono yako na upokee hiyo nguvu katika jina la Yesu. Nasema upokee hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Nayaweza mambo yote kwa Kristo anitiaye nguvu.
Ni mara moja tu hautawezeshwa kama hauna Kristo awezeshaye watu. Lakini kama uko na Yesu, anza fanya mambo kuanzia sasa. Nasema hata sisi wale unatuona tunahubiri hivi, kuna siku tulikuwa tunaambiwa hivyo, unaona kama ni ndoto. Kuna siku tulikuwa tunaambiwa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, tunaendesha gari, ilikuwa ni ndoto. Kuna siku tulikuwa tunaambiwa hiyo kifunguu ya sanduku, maana si mnajua vifunguu nyingi yenye zinabebangwa ni ya mlango na ya sanduku, si ndio? Tukaambiwa hiyo vifunguu iko pia ya gari hapo. Yaani ilikuwa ni kama ni ndoto, ilikuwa ni kama ni drama, lakini sikia, kwa wale walio na imani, kwa wale waaminio, kwa wale waaminio, kwa wale waaminio, mambo yote hutendeka.
Nasema itendeke kuanzia sasa. Itendeke kuanzia sasa. Kama unaamini sema mimi ndio huyo, ninaanza kuamini. Sema kusanya nguvu
ifanye mambo. Hebu tusome kitabu cha Samueli wa pili. Mahalukurusobrohosabayada. Tusome andiko hili na itatusaidia sana. Samueli wa pili 17 mstari wake wa 8, 9 na 10. Inaongea kuhusu wakati mmoja jamaa mmoja alimuhangaisha Daudi. Tusome, inasema, For said Hushai, you know your father and his men, that they are mighty men and they are enraged in their minds, like a bear robbed of a cubs in the field. And your father is a man of war and will not come with the people. Verse number 9. Surely by now is hidden in some pit or in some other place. And it will be when some of them are overthrown at the first, that whoever hears it will say, there is a slaughter among the people who follow Absalom.
Umeshika hiyo verse number 9? Anasema hakika sasa amejificha katika shimo fulani au pango fulani. Umesikia hiyo? Na maandiko inasema na au katika mahali fulani, na anasema kwamba na itatendeka hivi kwamba watu watakapoinukiwa. Sikia, kuna wakati unakaanga uko kwa shimo ama kwa pango kiasi ya kwamba watu wanaona kama umezikwa. Ongea na mtu mwambie, nitasanya nguvu zangu na nitatoka hapa.
Hebu mweleze hivyo, mwambie nitasanya nguvu zangu na mimi nitatoka hapo. Anasema There is a slaughter among the people that whoever hears it will say, there is a slaughter among the people who follow Absalom. Kuna machinjo, yaani ni kama mnapangana laini. Kuna machinjo kwa wale wote waliofuata Absalom. Verse number 10, nawaeleza inamaanisha nini, alafu ndio ushike hiyo ufunuo then tukimbie ndani. And when he who is valiant, whose heart is like the heart of a lion, will melt completely. For all Israel knows that your father is a mighty man, and those who are with him are valiant men. Hii hadithi inaanza kwa verse number 1 kwamba kijana fulani anaitwa Absalom aliingiwa na roho mbaya. Absalom ni mmoja ya watoto wa Daudi, na aliingiwa na roho mbaya akafanya mapinduzi katika utawala wa baba yake, juu ya kwamba ni mtoto wa mfalme, na akafika mahali akatamani ufalme sana kiasi ya kwamba akaanza kufanya fitina, akaanza kuambia watu mwache kuamini huyu mzee, huyu mzee siku hizi hana nguvu, huyu mzee hata hawezi akawatetea, hata kukiwa na shida, hata akaanza kufitini watu. Akafitini watu, siku moja akafaulu, akashika sehemu fulani ya wanajeshi. Na Biblia inasema kwamba alichukua sehemu kubwa sana, ni kama alichukua theluthi ngapi? Mbili, tatu, theluthi mbili. Alichukua tu that, akaacha tu asilimia kidogo na baba yake. Sasa baba yake alipoamka siku moja akaambiwa, Daudi, unajua wewe hauna nguvu, kijana yako amesha tayari chukua askari wote. Wewe ile siku utainukiwa utachinjwa. Wewe ile siku watu watakuamulia, watakushika na wakuweke gereza, manake wewe umeshahamwa, askari wameshaenda upande wa Absalom. Akaambiwa mapinduzi yashafanyika. So Daudi akauliza, nani amenipindua? Ni mtoto wangu Absalom. Akaambiwa ndio. Akasema basi wale watu wachache mnaniamini, wale wachache mnaniamini, mnifuate tutorokee huyu kijana. Wakati mwingine katika maisha inakaanga ni kama adui amepata nafasi kiasi ya kwamba unaonekana umeshindwa. Ongea na mtu mwambie, ninasanya nguvu zangu usiku wa leo. Hebu sema hivyo, sema ninasanya nguvu zangu jioni ya leo. Unajua kuna kuwa na majira mengine ambayo maisha inakusukuma mpaka inakaa umeshindwa. Si kuna hizo majira yenye mambo yanakuzidia mpaka unasema afadhali kukufa. Mambo yanainukia nyumba mpaka unasema ni kama Mungu ametuacha. Yaani afya inaenda pande ile tu, unaenda hospitali unaambiwa hakuna kitu inakuuma, na hata kama ilikuwako ndio hii dawa nzuri ya pesa yote, lakini unaona tu maisha inaenda huko. Kuna kuanga na hiyo majira katika maisha. So kwa hivyo Daudi alipofika hapa akamwambia ya kwamba mimi ninaomba niondokee huyu kijana, nimwachie utawala. Na akaondoka akaenda. Maandiko inasema watu wachache wakamfuata na wakaenda kule mlimani, wakaenda mbali, wakaenda kujificha. Sasa Absalom akaanza kutengeneza serikali. Akaambiwa, unajua, na ni kweli, kaambiwa ni vigumu sana wewe kujitangaza mfalme Daudi akiwa hai. Lazima umalize Daudi, lazima uhakikishe Daudi na wale maaskari wachache walienda naye wamekufa. Unajua ni kwa sababu gani walimwambia hivyo? Ni kwa sababu mtu yeyote akiwa hai, kitu yeyote inaweza mfanyikia. Sijui kama umenishika hapo. Maandiko inasema nini? Maandiko inasema heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Ongea na mtu mwambie, nikikuangalia sioni kama wewe ni simba aliyekufa. Simwambie hivyo, mwambie sioni kama umekufa. Kwa hivyo alijua kwamba huyu mzee akiwa hai ni vigumu sana, maana chochote inaweza ikafanyika, na hiyo kitu ambayo inaweza ikafanyika ifanyike kwako saa hii katika jina la Yesu. Na hiyo kitu inaitwa turn around, yaani mambo kugeuka, mambo kubadilika, yaani kufumba na kufumbua, mambo yanabadilika. Ibadilike kwako katika jina la Yesu. Kama uko tu hai, kama tu unavuta pumzi, kuna matumaini ya mambo kufanyika juu ya maisha yako. Nasema kuna matumaini ya mambo kufanyika kwa maisha yako. Akaambiwa afadhali umalizane na huyu mzee ndio ukuje. Akawaambia haya, Sasa Absalom, tufanye hivi, chukua wamama na wazee na watoto, chukua maaskari, chukua machifu, wazee wa nyumba kumi, chukua wote, wabebe mawe, wachukue panga, twendeni tutafute Daudi mahali ameenda, mahali amejificha, tumupige na mawe na hiyo watu yake, tumupige, tumupige, akikufa basi tukuje tukikuimbia ya kwamba sasa Absalom ndiye mfalme wetu. Absalom akasema, mashauri mazuri kabisa haya. Jamaa moja anaitwa Hushai, huyu ambaye tumemsoma kwa verse number 8, akamwambia mfalme, niruhusu mimi nitoe mashauri yangu. Verse number 8, kuna number 8 hapo. Hushai akampatia mashauri, akamwambia mfalme, nataka usikie hivi, baba yako na wale wanaume wake ambaye walienda na yeye, sisi tunawajua. Sema jioni ya leo, kile kilinihamisha mahali pangu kitanifahamu kikamilifu. Sijui kama unaweza ambia hivyo hiyo mashetani ya kwenu. Sijui kama unaweza ambia hayo mapepo, hizo madhabahu za giza za kwenu, ya kwamba jioni ya leo mtanijua. Hamkunijua wakati ule mwingine, mtanijua. Akamwambia wewe unajua hawa watu ni wenye nguvu. Akamwambia ya kwamba na hawa watu ni watu wabaya, wanakaa kama dubu aliyenyang'anywa watoto wake. Akamwambia unajua baba yako. Kumbuka ya kwamba baba huyu ambaye anaambiwa anakaa kama dubu aliyenyang'anywa watoto ndio yule alionekana akitoroka. Kumbe hakutoroka kwa sababu alibadilika kuwa dubu. Alitoroka kwa sababu anajua kuna kurejea kwa nguvu na uwezo. Pura bagaba. Kuna kurejea kwa nguvu na uwezo. Hey! Kuna kurejea kwa nguvu na uwezo. Sikia neno la Mungu vile inasema. Inasema, ewe Yakobo, hey, ewe Yakobo, utarejea, utarejea kama nyati, utarejea kama nyati, na utawavunjavunja kila mtu atakayesimama katika njia yako. Ati ewe Yakobo, hiyo ni unabii ambayo Mungu alikuwa anapea Kanaan, anaambia sikieni, Yakobo anakuja na anakuja kama nyati. Sema ninarudi kama nyati. Sema ninarudi kama nyati. Sema ninarudi kama dubu. Alijua atasanya nguvu, alijua atakuja na nguvu na uwezo. Nasema pokea nguvu ya kurejesha vitu vyako kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kurejesha vitu vyako. Sema ninapokea nguvu. Sema nakusanya nguvu zangu kama nyati. Pokea nguvu ya kuvunjavunja na kuondoa yeyote anayetaka kukaa mahali pako kwa jina la Yesu. Nasema pokea nguvu ya kumuondosha na kumhamisha yeyote, yeyote, yeyote. Unawezaje saa na mzee watoto 8? Eh? Hawa 8 bado wanateseka kwa school fees. Na kuna kamsichana huko ofisini ama huko sokoni amekatalia mzee. Eh? Ndiye amsomeshe mtoto mwenyewe alizaa kule Timau. Na watoto wako 8 bado wanahitaji baba yao. Sema leo hii kuna mtu namhamisha kwa hiyo sokoni katika jina la Yesu. Sema kuna mtu namhamisha katika jina la Yesu. Sema kuna mtu namhamisha kwa hiyo ofisi. Kuna mtu namhamisha kwa hiyo kampuni. Kuna mtu namhamisha hapo. Sijui kama unanielewa. Uwageukie kama nyati. Uwaambie juzi nilienda mkadhania mimi na ninajua kuna kurejea. Ninajua kuna kurejea. Sikia mtu wa Mungu. Redeemed Gospel Church inarudi kama nyati.
Redeemed Gospel Church inarudi kama nyati. Kuna siku mlionekana kama watu wa kawaida, lakini Mungu alingoja wakati kama huu. Mungu alingoja masaa kama haya ili mpokee nguvu ya kurejesha. Sema ninapokea nguvu kwa jina la Yesu. Sema napokea nguvu. Akamwambia Fulani, huenda amejificha mahali fulani, lakini akitoka anasema kwamba watu wote watasema waliofuata Absalom wanachinjwa, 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 wanachinjwa. Nasema kuwe na machinjo katika hema ya maadui zako katika jina la Yesu. Nasema kuwe na machinjo. Sijui kwani hamjuangi kuchinja, hata mchinjaji kuku inachinjagwa hivi. Sema kuwe na machinjo, achilia hiyo panga, achilia hiyo panga, kuwe na machinjo juu ya hayo magonjwa, juu ya hizo virusi, juu ya hizo mashetani, juu ya hao mapepo, juu ya hayo madhabahu, kuwe na machinjo, kuwe na machinjo, kuwe na machinjo, kuwe na machinjo. Huwezi ukawashinda na waache wakiwa na vichwa. Sikia, Eliya alipoona wajamaa wameingia baridi, maana Mungu wao hajawasaidia, akaita Mungu wake akasema, na ijulikane leo katika Israeli ya kwamba Baal ni Mungu wa juzi na ni Mungu wa kutengenezwa. Mungu ijulikane leo kuna Mungu wa mbinguni. Wakati moto ulishuka juu ya ile sadaka, maandiko inasema wakaanza kutetemeka. Maandiko inasema Eliya akachukua upanga akawachinja wote, akawachinja wote. Nasema leo wachinjwe katika jina la Yesu. Wale walitesa nyumba ya mama yako wachinjwe. Nasema wachinjwe, nasema wachinjwe, hey, wachinjwe. Hutawahi jua umuhimu ya wao kushindwa mpaka ujue gharama wanakuwe ovyo. Ongea na mtu mwambie ninarudi. Unajua sio kurudi penye yako, mwambie ninarudi mahali ambaye nilitolewa. Ninarudia hizo vitu ambayo walininyang'anya. Oh, shalabahosa pradesa. Ninarudi katika jina la Yesu. Ninarudi katika jina la Yesu. Maandiko inasema kwamba wakamtukana kijana anaitwa Yefta. Wakamwambia wewe sio mtoto ya baba yetu, ya mama yetu. Wakamwambia wewe ni mtoto wa kahaba. Maandiko inasema Yefta akawaambia sawasawa, nimeenda. Maandiko inasema alipoenda katika nchi jirani, huko akakuwa mtu mkubwa wa vita. Israeli walipokuja kupigana na ile nchi, aliwapiga vibaya. Israeli wakaenda wakajiuliza, mbona tunashindwa na taifa hili? Wakaambiwa kuna Yefta yule aliyekuwa wa hii taifa ambaye tulimfukuza, akajifanya muoga, akajifanya mtu wa kawaida ili ya kungoja na pande ile. Maandiko inasema ya kwamba wakamwendea wakamwambia, Yefta, rudi katika nchi yetu. Akasema, nirudi nchi gani? Nchi mlioninyang'anya vitu, nchi mlioninyang'anya shamba, nchi mlioninyang'anya urithi. Maandiko inasema wazee wakamwambia, kama aishivyo Mungu wa Israeli, rudi na uchukue kile unataka, rudi na uchukue kile unataka. Nasema kuna watu wanarudi tena, kuna watu wanarudi kuchukua, kuna watu wanarudi kuchukua. Huko ulikofukuzwa, endea urithi wako kwa jina la Yesu. Huko ulikokataliwa, huko ndio utaenda ukubalike. Huko ulikoambiwa wewe uko mgonjwa, huko ndio utaambiwa nini imefanyika. Nasema rudi huko tena na uonyeshane nguvu zimefanyika. Huko ndio tunapaswa kurudi. Zamani hakukuwa na hospitali. Zamani mtu akishikwa na ukoma ni pasta ama kuhani ndio ana certify kwamba hii ni ukoma, na ukoma juu haina dawa, unaambiwa toka usiambukize watoto, toka usiambukize bibi, mnatupwa nje ya mji mkufe huko. Na kama utapata mtu wa kukaa naye ni yule ako na ukoma kama wewe. That's why unaona katika Old Testament wenye ukoma wanne walikaa pamoja. Unaona kwa New Testament wenye ukoma 10 walikaa pamoja. Sasa Yesu akakuja akakutana na wenye ukoma 10, wakamwambia Bwana utuponye. Maandiko yanasema Yesu akawaangalia akawaambia, kuna makuhani waliwaambia nyinyi mna ukoma, rudini mjionyeshe kwao, rudini mjionyeshe kwao. Huyo anti ambaye alisema mtaendelea, rudi enda ujionyeshe kwake. Huyo mgomba aliyesema hujahaa. Hey! Hawa wahubiri waliosema hautawezana na liki,
Kurejesha mahali ulionyang'anywa. Nasema kila mtu mahali hapa, chochote ulinyang'anywa kwa maisha yako, yeyote ulinyang'anywa kwa maisha yako, na watumishi wa shetani, nasema kama aishivyo Mungu wako, rudi huko na nguvu nyingine. Toka kwa hiyo shimo kwa jina la Yesu. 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 Sema ninatoka. Maandiko inasema akamtoroka Sauli. Maandiko inasema akakimbia katika pango la Adula, akaenda kwa shimo. Maandiko inasema na alipokaa huko, watu wenye shida wakaenda wakamwambia, uwe mfalme wetu. Maandiko inasema wagonjwa, wenye madeni, waliofukuzwa, waliokataliwa, viwete na walemavu wakaenda wakamwambia, uwe mfalme wetu. Sema kuanzia leo sitakuwa baba ya familia iliyo na uwete, iliyo na madeni. Kuna mtu hajashika hiyo revelation. Nasema hujashika. Unajua sasa roho ya Reverend Mwiti imenishika kuhubiri. Kwani hamjaona naanza kuhubiri? Na hubiriki hivi mara moja kwa mwaka. Na hiyo mara ni wakati nakujanga na nyuki. Sikia hapa. Haujashika hiyo ufunuo. Alipokuwa kwa shimo, watu wa aina ya mashimo wakamwambia ukuwe mfalme wetu. Yaani unaongoza watu ambao wako na madeni, watu ambao wako na ugonjwa, watu ambao hawana miguu, ndio wanakuja na kuambia ukuwe mfalme wetu. Mungu akamwambia Gad nabii, enda ambia Daudi, toka kwa hiyo shimo ya Adula, toka kwa hiyo shimo ya Adula, enda Yerusalemu. Nasema kuna watu hamtaongoza familia ambayo zinateseka, mtaongoza familia ambayo iko na neema ya Mungu. Nasema kuna watu hapa hautakuwa unangojewa na watoto na wewe mwenyewe hauna matumaini. Nasema tunatoka Adula. Sema ninatoka Adula. Shuna kuskopa Dubai. Akaambiwa kiti cha utawala hakiko Adula, kiko Jerusalem. Nasema kuna watu wanasafiri leo katika ulimwengu wa kiroho, mnatoka Adula na mnaenda haya. Sema ninatoka Adula. Sema watoto wangu na watoa Adula. Unajua Mungu alimwambia Daudi nini? Toa hao watu 400, toa hao watu wenye magonjwa hapa, maana Adula hakuna hospitali. Toa hao watu hapa, maana Adula hakuna kisiagi ya unga. Toa hao watu hapa, maana ukikaa Adula utakuwa mfalme anayeongoza taifa masikini, utakuwa mfalme anayeenda mazishi kila siku, maana Adula ni mahali pa chini. Rejea, sema ninarejea Yerusalemu kwa nguvu na uwezo. Sema ninarejea, sema ninarejea, ninarejea, ninarejea. Kama unaamini sema ninarejea. Akaambiwa ukiendelea hapa na hawa watu wenye mashida mtakufia hapa. Akaambiwa badilisha mawazo. Unajua hiyo ni kumaanisha kile aliogopa sasa asiwahi ogopa. Inamaanisha yule alimshtua sasa ni wakati wake wa kumshtua. Sema ile madhabahu ilinitesa, sasa ni majira yangu ya kuwatesa daima. Sijui kama tuelewana hapa. Niweke mstari mmoja alafu tumalizie hapo, si ndio? Then turudi kesho. Hebu tuangalie huu mstari, alafu huu mstari itakuweka wazimu kidogo. Genesis 49 verse number 9. Angalia. Jamaa baba wetu Yakobo akaita watoto wake akamwambia njooni. Unajua Yakobo hakuita watoto wake Kuwabariki vile huwa tunasemanga akawaita kuwabariki. Alichanganya. Aliwaambia njooni niwaambie yatakayowapata. At the same time akiwabariki. Kwa hivyo ilikuwa ni nafasi ya unabii na maombi. Sasa sikia vile jamaa anaitwa tuko verse ngapi? Tuko 49 ngapi? Tuko 49, weka 19, samahani. Samahani, zinashikana. Weka 19. Ehe. Sasa angalia hapa. Anatabiria kijana yake anaitwa Gad. Wakati vijana walikuwa wanapita, alianza na Yuda, Ruben. Na si mnakumbuka Ruben, Juda. Hivyo kaendelea akafika kwa Gad. Akamwambia Gad, a troop shall trample upon him, but he shall triumph at last. Melikushka payadoska. Inasema hivi, Gad, jeshi litamuinukia, jeshi litamusukuma, lakini mara ya mwisho atajitukuza juu yao. Kama kuna upako tunahitaji wiki hii, ni upako ya Gad. Ili kile kilikuweka kwa kona 2020, kile kilikuweka kwa kona 2019, kile kilikuweka kwa kona 2018, kile ilitesa nyumba yenu 2017, kile ilifanya mkalia 2013, kile ilifanya mama yenu akakufa hiyo miaka, kile ilifanya nyumba yenu ikakaa kutawanyika. Sasa mambo yamegeuka. Sasa ni nafasi ya God. Ati God atawaendea na kuwasukuma na kutukuka juu yao. Nasema ni nafasi yako wewe mwenyewe God. Sema mimi ni God. Sema mimi ni God. Si useme hivyo ndio upokee hiyo upako. Mimi ni God ambaye anasukuma Jumatatu, anasukuma Jumanne, anasukuma Jumatano, lakini Alhamisi anasema hapana. Yaani anasukuma miaka 3, anasukuma miaka 4, anafika mahali anasema hapana. Sasa ni wakati wangu wa kutembea juu ya vichwa vyenu. Nasema tembea juu ya vichwa vyenu. Akamwambia God, haya yatakutendekea. Mara ya kwanza jeshi litakukumba, lakini mwisho wake utawakalia. Nasema jioni hii ya leo, kile ilitaka kutesa nyumba yako, wewe uitese mpaka dakika ya mwisho kwa jina la Yesu. Nasema kile kilisimama kwa milango ya Redeemed Gospel Church wiki isiinuke na kufikia upeo wa kiungu katika Nanyuki na Laikipia. Nasema ibingirishwe kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Unajua kuna kitu nataka hapa nitofautishe sana. Unajua tunaposema redeemed kuinuka, sio redeemed kujaza watu. Sio redeemed kujaza watu. Kwa hiyo ndio inawafanyanga sometimes mnakuwa na ubinafsi. Mnaona kama redeemed kutawala, redeemed kuinuka, pengine ni washirika wajae hapa ili ule pastor awe ndio pastor wa kanisa kubwa. So unaona kana kwamba wiko hapo. Sikia. Sikia hapa. Malaika akamwambia ule malaika mwingine, ambia huyo kijana simama. Maana ile mji unaenda kupima ambaye ni Jerusalem haupimiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu utakuwa ni mji usio na ukuta. Nini na nyuma iwe na ukuta? Kwa sababu ya wingi ya watu na wingi ya mifugo. Mahali kuna watu, hapo kuna mifugo. Mahali kuna watu, hapo ndio kuna magari. Mahali kuna watu, hapo ndio kuna managers. Kwa hiyo Redeemed Gospel Church kuinuka na kutawala ni kuwe na managers 10 hapa, kuwe na wenye mahoteli 20 hapa, kuwe na wenye mashule hapa. Nasema hiyo ndio kutawala. Sasa yeyote aliyezuia huduma hii kutawala mahali aliko, tunamwangusha kwa nguvu na
Yesu. Mimi sioni watoto wa Mungu ambao wameshika hiyo, ungesimama na kusema amen. Nasema tawala mtoto wa Mungu. Nasema mtoto wa Mungu tawala. Nasema God tawala. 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 Musalaba gosaga yana bazuka yana bada. Yakulo Mungu sebile rebenge sebea.
Jeshi likakukumba kwa mara ya kwanza, lakini at last, mwishowe, Redeemed Gospel Church, huu unabii si upeani ikiwa inaongea mbele, ninaongea ikiwa inaongea nyuma, kwamba God umetawala ya kutosha.
Sasa anza watawale.
Huo ndio upendeleo wa Mungu. Hiyo ndio inaitwa neema, ya kwamba umetawalwa ya kutosha. Sema kwa hiyo soko nimetawaliwa ya kutosha.
Sema zile siku nimeenda bila faida imetosha. Ile siku tumekosana na mume wangu bila sababu imetosha. Ile siku watoto wangu wamerudishwa school fees na natoa fungu la 10 imetosha. Sema nina haya kosa la magarabosa. Kama unaamini sema mimi ni God.
Ati God.
Kama unaamini sema Baba, kwa jina la Yesu, yeyote na chochote ambacho kimenizuia kutawala na kuinuka kuendea nafasi yako, jioni ya leo anguka kwa upepo na kwa moto. Sijui kama unajua nguvu za upepo. Ushawahi ona upepo vile unabomoa? Na sio upepo ile upepo ya kawaida, upepo wa Mungu. Sema anguka kwa upepo na kwa moto.
Baba kushala. Nasema katika jina la Yesu Kristo, watu wanarejesha na wanarejea. Unajua kuna hizo vitu mbili na ni mbili na lazima ushikanishe, kurejesha na kurejea. Unajua kinaitwa kurejesha ni kuendea kitu, kurejea ni wewe kwenda mahali. Unajua watu wengi sana mapepo yametutoa mahali petu. Mama yule ambaye alimuaccommodate Elisha akampatia chakula, akampatia maji, akampatia kitanda. Baada ya muda fulani akaambiwa njaa itakuja katika nchi hii, na akaambiwa kwamba ile siku njaa itakuja, Mungu atakuhifadhi katika nchi jirani. Akamwambia enda huko, na utakapomaliza miaka 7 utarudi hapa. Mama alipoona njaa, yeye akahama, na alipoondoka nyumba yake ikachukuliwa na state officer, shamba yake ikachukuliwa. Maandiko yanasema aliporudi mahali pale baada ya miaka 7 akakuta kwake ni kama hata mpaka gate wamegeuza, wamekuta mpaka zile mahindi kidogo na maharagwe na zile mimea walifuna wameweka kwa store na ni yao. Mama alipokuja kwa gate akaambiwa, wewe ni nani? Sisi hatukujui. Mama akaenda kwa mfalme. Alipoenda kwa mfalme akakuta Gehazi. Gehazi anapeana hadithi ya vile mtoto yake alifufuka. Mfalme akamwambia, wewe ndio Gehazi ananiambia habari zako? Akasema ndio mfalme. Akamwambia, nikufanyie nini? Akamwambia kwamba nimekuta kwangu imechukuliwa na watu. Akaambiwa rejea kwako. Jioni hii ya leo, jioni hii ya leo, kila kiti chako katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa kimwili ambaye imekaliwa na mtu mwingine, rejea huko kwa jina la Yesu. Nasema rejea huko katika jina la Yesu. Nasema rejea huko katika jina la Yesu. Ati kukakosekana mtu wa kusema rejesha. Sasa mimi niko hapa. Nakwambia hii sio siku za Isaya, hizi ni siku za kina Lesari. Na sisi hatutaandika kama Isaya, ati watu wakafungwa kukakosekana kuwafungua, ati Watu wakanyang'anywa wakakosekana kusema rejesha. Mimi nasimama hapa chini ya upako na ruhusa ya Mungu kusema kwamba irejeshwe katika jina la Yesu. Nasema irejeshwe katika jina la Yesu. Ongea na mtu mwambie hizi sio siku ya kina Isaya. Unajua hizo masiku zilikuwa na disadvantage yao. Si mnakumbuka Yesu alihubiri akasema nini? Manabii walitamani kuona mambo walioona katika maandishi yao, lakini hawakupata hiyo nafasi, bali nyinyi mumebarikiwa. Nasema sisi tumebarikiwa. Nasema sisi tumebarikiwa ambao tuko na watu wa kusema rejesha. Leo kuna vitu, maandiko yanasema kwamba tunaita vitu visivyo kana kwamba ziko. Nasema leo hii tunaita vitu. Leo hii tunaita vitu. Ui, nasema tunaita vitu. Tunaita amani. Ile amani imenyang'anywa ile nyumba, leo tunaita. Tunaambia amani, kimbia kama farasi kuja kwangu katika jina la Yesu. Unasema afya. Na unajua kama kuna kitu ambayo unafaa kuwa unamalizana naye kwa hii mkutano before nitoke hapa, ni kumalizana na maisha ya magonjwa. Ni dhambi na ni makosa na ni laana na ni makosa ambayo inatoka kwa shetani, sio kwako. Monday tukikuacha ukiwa mgonjwa. Hiyo ni dhambi. Nasema hiyo ni dhambi. Hiyo ni makosa. Wewe unafaa kuwa katika tu maongeo haya, unafaa kuwa umepona katika jina la Yesu. Nasema kuna watu madeni zenu yanalipwa kabla ya mwezi wa pili kuisha. Nasema wengine deni zenu zitalipwa kwa njia yenye unaelewa na kwa wengine kwa njia ambayo uelewi. Sikia, ile njia unaelewa inaitwa neema. Ile njia yenye uelewi inaitwa miujiza. Na hizo vitu mbili ikuwe watumishi wako kuanzia saa hii kwa jina la Yesu. Nasema neema na miujiza ikutumikie. Nasema neema na miujiza ikutumikie. Mahatorosopranabaza. Acha hata tumalizie hapo. Tutaendelea kesho. Hizi siku nne nataka kuomba na watu wachache. Kabla sijaomba na watu, nataka nipewe bahasha hapa. Asante Roho Mtakatifu. Asante. Amen. Nipewe bahasha hapa. Waimbaji, kuna wimbo mimi napenda sana, inaitwa Mfalme Mwema Mtakatifu. Hiyo wimbo nataka tuabudu nayo. Na itakuwa vizuri. Mfalme mwema utalus kapura boska tayana wazo. Hizi ni chache, nipatie simu. Yes.
Bwana
Asante Yesu.
mweza yote, una nguvu,
Ha ha ha.
Mfalme mwema,
Nataka niombe na watu wachache na nataka nitii sauti ya Mungu ambaye nilisikia. Hizi siku nne ni moja ya siku ambazo Redeemed Gospel Church Nanyuki haitawahi kuondolewa katika kumbukumbu yetu. Na kwa hii siku nne Mungu anainua watu mpaka ufalme wa giza ikuwe na wivu. Unajua kuna vile unaweza inuliwa mpaka ufalme wa giza iwe na wivu. Maandiko inasema shetani alienda akaambia Mungu, umemuinua Ayubu sana, umemuinua Ayubu sana, umelinda kazi yake sana, umepea biashara yake faida, si ndivyo ndio inasema?
Yes.
Umempatia watoto. Kwa hivyo huyu mtu tukipunguza hii mambo atakukataa. Kuna kuinuka yenye unaweza inuka mpaka ufalme wa giza ione wivu. Kuna watu Mungu anataka kuwainua hizi siku nne, isiwe hata na kitu moja ambaye Mungu atafanya katika hii nyumba isikupite. Nataka watu wachache ambaye Mungu amewaandaa, kwa sababu mimi nilisikia na kuna watu hao ambao unasema kwamba mchungaji, kati ya leo na kesho jioni nataka nifanye agano na Mungu na shilingi 4,000. Kimbia. Hawa watu wako wengi sana. Mungu alishaniambia, hata sitaki kujipima. Simama hapo my sister, kimbia. Kimbia tu hapo. Kuna watu ambao Mungu anataka kwa hizi siku nne. Mnajua Lazaro alirejeshwa akarudishwa kwake after 4 days. Reverend, umeona hiyo revelation? Lazaro alifufuliwa kwa siku ya ngapi? Urejesho ilifanyika kwa familia ya Martha na Mary siku nne. Nataka watu ambao wanasema hizi siku nne nitainua dhabihu ya 4,000 kwa Mungu, na kila kitu ambayo inanihusu irejeshwe katika jina la Yesu. Wewe hata uhitaji, hata sita, afadhali hata kama Mungu angeniambia 40,000 badala 4,000 sio pesa ya kukaa kusumbuana na watu ambaye wanataka kurejesha destinies zao. Nataka kurejesha destinies ya watoto na uko na watoto wa saba na unataka wote wainuke. Haufai kuwa na shida na shilingi 4,000. Kuna watu ambao hawajakuja hapa. Hawa watu, kuna watu na wahitaji hapa. Nahitaji watu wawili. Kuna watu wawili ndio. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Miji 10. 10 cities, Decapoli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mtu mmoja. Kuna mtu mmoja hapa na kuhitaji. Imetosha. Chukua bahasha hii kwa mikono yako.
Heshima
Mahabusko labaedoska.
na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Tukupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Hatutumikii Dagon, hatutumikii Baal, hatutumikii shetani, tunatumikia Mungu ambaye anaongea. Utaona Mungu, utamuona Mungu sana sana, utamuona Mungu sana, utamuona Mungu sana. Mama Bishop, kuna kitu mpya sana, na kitu mpya sana itasaliwa kwa nyumba yako na mtu wa Mungu, na hicho ni kitu ambacho ni kama mradi lakini mpya, na hiyo itapita zote ambayo unawahi kuishi. Kumbuka hii siku nakwambia, mama, kuna kitu mpya inasaliwa katika nyumba yenu, inakaa aina ya mradi na itapita zingine zote. Ushawahi fanya mambo mpaka unasema hii imezidi wote, yako itazidi yote katika jina la Yesu. Najua Mungu ni mwaminifu, na Mungu anajua kusaidia watu. Mungu anajua kusaidia watu. Mungu anajua kusaidia watu. Mama, utajiri ambaye wewe unapaswa kuwa naye ni mara 100 ya ile uko nayo. Uko nyuma sana. Uko nyuma. Yaani unaweza jiona uko na kaneema, uko nyuma kulingana na mahali Mungu anakuinulia. Unajua Mungu anaweza kuwa anakujua ukiwa kiwango kingine, lakini maisha inakulazimisha, hali inakulazimisha ukuwe kwa kiwango ambaye ni kinyume cha ile ambaye Mungu anataka. Ndio Yesu akasema, nyinyi mtakapoomba semeni mapenzi yako itendeke kwetu hapa duniani kama huko juu mbinguni. Utajiri wako wa mbinguni ni mkubwa kuliko wa hapa. Kwa hivyo sasa huo wa mbinguni ishuke na ikuje katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Upendeleo wa Mungu. Mungu tu atakupendelea na utajiri wako unapaswa ukimbie. Unapaswa ukimbie. Kuanzia saa hii ninaamrisha utajiri wako ukimbie sana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu. Katika nyinyi wale watu mko hapa, kuna ule mtu Mungu ananiambia uponyaji mkubwa. Uponyaji mkubwa. Uponyaji ambao inasababisha miaka yako kuwa itajaa. Uponyaji ambao usipoupokea siku zako zitakatwa. Uponyaji ambao usipoupokea siku zako zitawahi kukatwa. Lakini Mungu ananiambia hapa kuna uponyaji. Najua ikifika mahali pa uponyaji na mko wachache hapa, na mambo ya afya ni mambo ya kibinafsi, lakini unajua ukiwa mbele za Mungu ni wewe na Mungu wako. Kuna mtu siku zako zitakatwa na kile kinakupinga, lakini kwa sababu umesimama kwa haya madhabahu, katika madhabahu ya urejesho, maanake tuko katika mwaka wa urejesho na mkutano wa urejesho, basi nasema ya kwamba afya yako irudishwe 100%. Kuna watu damu zenu zinaoshwa, wengine viungo vya mwili yenu inabadilishwa. Mungu ni muumbaji. Mungu anajua ile kiungo, anajua ile mahali ndani yako ambaye oh shalahada brokoskala. Kunaye kati yenu hapa mtu ambaye Mungu anasema ya kwamba anamponya leo. Pokeeni neema katika jina la Yesu. Pokeeni kutetewa na mbingu. Pokeeni kutetewa na Mungu. Pokeeni kupiganiwa na Mungu. Pokeeni kugeuka na kuwazidi adui zenu. Pokeeni kugeuka na kuwasonga jeshi la kigiza ambalo limewasonga. Kesho nitawapaka mafuta na nitawaombea. Mungu awabariki sana. Mnaweza mkaenda sasa. Nataka watu ambao wanasema kwamba mtu wa Mungu, mimi si yuko hapa mchango. Kwa hivyo mimi sifanyi fundraising ati niseme 3500, sijui 3000, sijui nianze kusema sijui 2999.